Najueni ya kwamba ngawira mnayoipata basi khums ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume na jamaa na mayatima na maskini na wasafiri, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu na tuliyoyateremsha kwa mja wetu siku ya kipambanuo, siku yalipokutana majeshi mawili, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Kumbukeni pale mlipokuwa nyinyi kwenye ng'ambo ya karibu ya bonde, na wao wakawa ng'ambo ya mbali, na msafara ulipokuwa chini yenu. Na ingelikuwa mmeagana, mngelihitalifiana katika miadi. Lakini ili Mwenyezi Mungu atimize jambo lililokuwa lazima litendeke, kwa sababu aangamie wa kuangamia kwa dalili zilizo dhahiri, na asalimike wa kusalimika kwa dalili zilizo dhahiri. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Kumbuka alipokuonyesha usingizini mwako kwamba wao ni wachache, na lao angelikuonyesha kuwa ni wengi, mngeliingiwa na woga na mngelizozana katika jambo hilo. Lakini Mwenyezi Mungu hakuvueni. Hakika yeye ni mwenye kuyajua yaliyo vifuani. Na mlipokutana akakuonyesheni machoni mwenu kuwa wao ni wachache, na akakufanyeni nyinyi ni wachache machoni mwao, ili Mwenyezi Mungu atimize jambo lililokuwa liwe, na mambo yote hurejezwa kwa Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini, mkikutana na jeshi basi kuweni imara, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana ili mpate kufanikiwa. Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msizozane mkaingiwa woga na zikapotea nguvu zenu. Na subirini, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri. Wala msiwe kama wale waliotoka majumbani mwao kwa fahari na kujionyesha kwa watu, na wakazuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameyazunguka yote wanayoyafanya. Na pale shetani alipowapambia vitendo vyao na akawaambia, hapana watu wa kukushindeni hii leo, na hali mimi ni mlinzi wenu. Yalipoonana majeshi mawili akarudi nyuma na akasema, mimi si pamoja nanyi, mimi naona msiyoyaona. Mimi namwogopa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Na waliposema wanafiki na wale wenye ugonjwa mioyoni mwao, watu hawa dini yao imewadanganya, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, ametukuka na mwenye hikma. Na laiti ungeliona malaika wanapowafisha wale waliokufuru, wakiwapiga nyuso zao na migongo yao na kuwaambia, ionjeni adhabu ya moto. Hayo ni kwa sababu ya yale yaliyokwisha tangulizwa na mikono yenu, na hakika Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja. Kama ada ya watu wa Firauni na waliokuwa kabla yao, walizikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu aliwashika kwa sababu ya madhambi yao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mkali wa kuadhibu. Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi kabisa neema alizowaneemesha watu, mpaka wao wabadilishi yaliyomo ndani ya nafsi zao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Ni kama ada ya watu wa Firauni na walio kabla yao, walizikanusha ishara za Mola wao mlezi, basi tukawateketeza kwa madhambi yao, na tukawazamisha watu wa Firauni, na wote walikuwa wenye kudhulumu. Hakika vinyama vilio viovu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaokufuru, basi hao hawaamini. Wale ambao miongoni mwao umepatana nao ahadi, kisha wanavunja ahadi yao kila mara, wala hawamchi Mungu. Basi ukiwakuta vitani, wakimbize walio nyuma yao ili wapate kukumbuka. Na ukichelea khiana kwa watu fulani, basi watupilie ahadi yao kwa usawa. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi mahaini. Wala wasidhanie wale waliokufuru kwamba wao wametangulia mbele, la, wao hawatashinda. Basi waandalieni nguvu kama mwezavyo, na kwa farasi waliofungwa tayari tayari, ili kuwatishia maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zenu na wengineo ambao hamwajui. Lakini Mwenyezi Mungu anawajua, na mkitoa chochote katika njia ya Mwenyezi Mungu mtarudishiwa, na wala nyinyi hamtadhulumiwa. Na wakielekea amani, nawe pia elekea, na mtegemee Mwenyezi Mungu.
Hakika yeye ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua. Na wakitaka kukuhadaa, basi Mwenyezi Mungu atakutosheleza, kwani yeye ndiye aliyekuunga mkono kwa nusura yake na kwa waumini, na akaziunga nyoyo zao. Na lau wewe ungelitoa vyote viliomo duniani, usingeliweza kuziunga nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaunganisha. Hakika yeye ndiye mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma. Ewe nabii, Mwenyezi Mungu anakutoshelezea wewe na waumini waliokufuata. Ewe nabii, wahimize waumini wende vitani. Wakiwapo kati yenu 20 wanaosubiri watawashinda 200, na wakiwapo kati yenu 100 watawashinda 1000 katika waliokufuru, kwa sababu wao ni watu wasiofahamu. Sasa Mwenyezi Mungu amekupunguzieni na anajua kuwa upo udhaifu wenu. Kwa hivyo wakiwa wapo watu 100 kati yenu wenye kusubiri watawashinda 200, na wakiwapo 1000 watawashinda 2000 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Haimfalii nabii yoyote kuwa na mateka mpaka awe ameshinda barabara katika nchi. Mnataka vitu vya dunia na Mwenyezi Mungu anataka akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma. Lao isingelikuwa hukumu iliyokwisha tangulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ingelikupateni adhabu kubwa kwa vile mlivyochukua. Basi kuleni katika mlivyoteka, ni halali na vizuri, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Ewe nabii, waambie mateka waliomo mikononi mwenu, kama Mwenyezi Mungu akiona kheri yoyote nyoyoni mwenu, atakupeni bora kuliko vilivyochukuliwa kwenu, na atakusameheni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Ikiwa wanataka kukufanyia khiana, wao walikwisha mfanyia khiana Mwenyezi Mungu kabla yake, na yeye akakuwezesha kuwashinda. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Hakika wale walioamini na wakahama na wakapigania njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao, na wale waliotoa mahala pa kukaa na wakanusuru, hao ni marafiki na walinzi wao kwa wao. Na wale walioamini lakini hawakuhama, nyinyi hamna wajibu wa ulinzi wao hata kidogo mpaka wahame. Lakini wakiomba msaada kwenu katika dini, basi ni juu yenu kuwasaidia, isipokuwa juu ya watu ambao yapo mapatano baina yenu na wao, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. Na wale waliokufuru ni marafiki wenyewe kwa wenyewe. Msipofanya hivi, itakuwako fitna katika nchi na fisadi kubwa. Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema. Na watakaoamini baadaye na wakahajir na wakapigana jihadi pamoja nanyi, basi hao ni katika nyinyi. Na jamaa wanasaba wanastahikiana wenyewe kwa wenyewe zaidi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu. Huku ni kujitoa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwenye jukumu la maagano na mlioahidiana nao katika washirikina. Basi tembeeni katika nchi miezi 4, na jueni kwamba nyinyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayewahizi makafiri. Na ni tangazo kutokana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa wote siku ya hija kubwa, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake hawana jukumu lolote kwa washirikina. Basi mkitubu itakuwa kheri kwenu, na mkigeuka basi jueni kuwa nyinyi hamumshindi Mwenyezi Mungu. Na wabashirie makafiri kuwa watapata adhabu chungu, isipokuwa washirikina ambao mliahidiana nao, kisha wasikupunguzieni chochote, wala hawakumsaidia yoyote dhidi yenu, basi hao watimizieni ahadi yao mpaka muda wao. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wacha Mungu. Na ikisha miezi mitukufu, basi waueni washirikina popote mwakutapo, na washikeni na wazungukeni na wavizieni katika kila njia. Lakini wakitubu wakashika swala na wakatoa zaka, basi waachilieni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Na ikiwa mmoja wapo katika washirikina akikuomba ulinzi, basi mpe ulinzi apate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha amfikishe mahali pake pa amani. Haya ni kwa kuwa hao ni watu wasiojua kitu. Itakuwaje iwepo ahadi na washirikina mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mtume wake, ila wale mlioahidiana nao kwenye msikiti mtakatifu? Basi maadamu wanakwenda nanyi sawa, nanyi pia nendeni sawa nao. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wacha Mungu. Itakuwaje nao ukikushindeni hawatazami kwenu udugu wala ahadi, wanakufurahisheni kwa midomo yao tu, na nyoyo zao zinakataa hayo, na wengi wao ni wapotovu. Wamenunua thamani ndogo kwa ishara za Mwenyezi Mungu, na wakazuilia watu na njia yake. Hakika hao ni maovu waliokuwa wakiyatenda. Hawatazami kwa muumini udugu wala ahadi, basi hao ndio warukao mipaka. Basi wakitubu na wakashika swala na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini, na tunazichambua aya kwa watu wajuao. Na wakivunja viapo vyao baada ya kuahidi kwao, na wakatukana dini yenu, basi piganeni na waongozi wa ukafiri. Hakika hao hawana viapo vya kweli, huenda wakaacha. Je, hamtapigana na watu waliovunja viapo vyao na wakawa na hamu ya kumfukuza mtume, nao ndio waliokuanzeni mara ya kwanza? Je, mnawaogopa? Basi Mwenyezi Mungu anastahiki zaidi mumwogope, ikiwa nyinyi ni waumini. Piganeni nao, Mwenyezi Mungu awaadhibu kwa mikono yenu, na awahizi na akunusuruni muwashinde, na avipoze vifua vya kaumu ya waumini, na aondoe hasira ya nyoyo zao. Na Mwenyezi Mungu humkubalia toba ya amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Je, mlidhani kuwa mtaachwa tu bila ya Mwenyezi Mungu kuwajulisha wale waliopigana jihadi kati yenu, na wala hawakumfanya mwendani wao isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wenziwe? Na Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. Haiwi kuwa makafiri ndio waamirishe misikiti ya Mwenyezi Mungu, hali wanajishuhudishia wenyewe ukafiri. Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika na katika moto watadumu. Hakika wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wakashika sala na wakatoa zaka, na wala hawamchi ila Mwenyezi Mungu. Basi huenda hao wakawa katika waongofu. Je, mnafanya kuwanywesha maji mahujaji na kuamirisha msikiti mtakatifu ni sawa na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Hawawi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu. Wale walioamini na wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao, hao wana cheo kikubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye kufuzu. Mola wao mlezi anawabashiria rehema zitokazo kwake na radhi na bustani ambazo humo watapata neema za kudumu. Watadumu humo milele. Hakika kwa Mwenyezi Mungu yapo malipo makubwa. Enyi mlioamini, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa vipenzi vyenu ikiwa wanastahabu ukafiri kuliko imani. Na katika nyinyi atakayewafanya hao ndiyo vipenzi vyake, basi hao ndiyo madhalimu. Sema, ikiwa baba zenu na wenenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali mliyoyachuma na biashara mnazoogopa kuharibika na majumba mnayoyapenda ni vipenzi zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi katika njia yake, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu. Hakika Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika mapigano mengi, na siku ya Hunaini ambapo wingi wenu ulikupandisheni kichwa, lakini haukukufaeni kitu, na ardhi ikawa dhiki kwenu juu ya upana wake, kisha mkageuka mkarudi nyuma. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini, na akateremsha majeshi ambayo hamkuyaona, Na akawaadhibu wale waliokufuru, na hayo ndiyo malipo ya makafir. Kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, hakika washirikina ni najisi, kwa hivyo wasiukaribie msikiti mtakatifu baada ya mwaka wao huu. Na ikiwa mnahofia umaskini, basi Mwenyezi Mungu atakutajirisheni kwa fadhila yake akipenda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Piganeni na wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharimishi alivyoharimisha Mwenyezi Mungu na mtume, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu, mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii. Na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao, wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa? Wamewafanya makuhani wao na wamonaki wao kuwa ni marabi badala ya Mwenyezi Mungu, na pia Masihi bin Mariamu. Na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mungu mmoja, hapana Mungu ila yeye subhanahu, ametakasika na hayo wanayomshirikisha nayo. Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu anakataa ila aitimize nuru yake, ijapokuwa makafiri watachukia. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ipate kushinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Enyi mlioamini, hakika wengi katika makuhani na wamonaki wanakula mali za watu kwa batil na wanazuilia njia ya Mwenyezi Mungu, na wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitumii katika njia ya Mwenyezi Mungu, wabashirie habari ya adhabu iliyochungu. Siku zitapotiwa moto katika moto wa Jahannam, na kwazo vitachomwa vipaji vya nyuso zao na mbavu zao na migongo yao. Wakaambiwa, haya ndiyo mliojilimbikizia nafsi zenu, basi onjeni mliokuwa mkilimbika. Hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika hukumu ya Mwenyezi Mungu tangu alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo iko mini mitakatifu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Basi msidhulumu nafsi zenu humo, na piganeni na washirikina wote kama wao wanavyopigana nanyi nyote. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Bila shaka kuakhirisha ni kuzidi katika kukufuru. Kwa hayo kupotezwa waliokufuru, wanaohalalisha mwaka mmoja na kuharamisha mwaka mwingine, ili wafanye kuwa sawa idadi ya ile aliyoitukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuhalalisha alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu, wamepambiwa ubaya wa vitendo vyao hivi, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafir. Enyi mlioamini, mna nini mnapoambiwa nendeni katika njia ya Mwenyezi Mungu mnajitia uzito katika ardhi? Je, mmeridhia maisha ya dunia kuliko ya akhera? Lakini starehe za maisha ya dunia kulinganisha na akhera ni chache. Kama hamwendi atakuadhibuni adhabu chungu na atawaleta watu wengine, wala nyinyi hamtamdhuru chochote. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Ikiwa nyinyi hamtamnusuru mtume, basi Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru walipomtoa waliokufuru, naye ni wa pili katika wawili walipokuwa katika pango, naye akamwambia sahibi yake, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu wake na akamunga mkono kwa majeshi msiyoyaona, na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu kuwa ndilo juu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma. Nendeni mtoke mkiwa wepesi na wazito, na piganeni jihadi kwa mali yenu na nafsi zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haya ni kheri kwenu mkiwa mnajua. Na lawi ingelikuwa ipo faida ya papo kwa papo na safari yenyewe ni fupi, wangelikufuata. Lakini wameona ni mbali na kuna mashaka, nao wataapa kwa Mwenyezi Mungu, tungeliweza bila shaka tungelitoka pamoja nanyi. Wanaziangamiza nafsi zao, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa hakika hao ni waongo.
Mwenyezi Mungu amekusamehe. Kwa nini ukawapa ruhusa kabla ya kubainikia kwako wanaosema kweli na ukawajua waongo? Hawatakuomba ruhusa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wasende kupigana jihadi kwa mali yao na nafsi zao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua wachamgu. Wasiomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na nyoyo zao zikatia shaka, au tu ndio wanaokutaka ruhusa, basi hao wanataraddad katika shaka zao. Na ingelikuwa kweli walitaka kutoka bila shaka, wangelijiandalia maandalio, lakini Mwenyezi Mungu kachukia kutoka kwao, na kwa hivyo akawazuia, na ikasemwa, kaeni pamoja na wanaokaa. Lao wangelitoka nanyi, wasingelikuzidishieni ila mchafuko, na wangetangatanga kati yenu kukutilieni fitna, na miongoni mwenu wapo wanaowasikiliza, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalim. Tangu zamani walitaka kutilieni fitna, na wakakupindulia mambo juu chini, mpaka ikaja haki na ikadhihirika amri ya Mwenyezi Mungu, na wao wamechukia. Na miongoni mwao wapo wanaosema, ni ruhusu wala usinitie katika fitna. Kwa yakini wao hivyo wamekwisha tumbukia katika fitna, na katika jahannam imewazunguka. Ukikupata wema unawachukiza, na ukikusibu msiba wao husema, sisi tuliangalia mambo yetu vizuri tangu kwanza, na kugeuka kwenda zao, na wamefurahi. Sema, halitusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye Mola wetu mlinzi, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu. Sema, hivyo mnatutazamia litupate lolote isipokuwa moja katika mema mawili, na sisi tunakutazamieni kuwa Mwenyezi Mungu akufikishieni adhabu itokayo kwake au kutokana na mikono yetu. Basi ngojeni, nasi tunangoja pamoja nanyi. Sema, toeni mkipenda msipende, hakitopokelewa kitu kwenu, kwani nyinyi ni watu wapotovu. Na hawakuzuiliwa kubaliwa michango yao ila kwa kuwa walimkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawaji kwenye sala ila kwa uvivu, wala hawatoi michango ila nao wamechukia. Yasikufurahishe mali yao wala wana wao. Hakika Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu kwayo hapa duniani, na zitoke roho zao na hali wao ni makafir. Na wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao ni katika nyinyi, wala wao si katika nyinyi, lakini ni watu wanaoogopa. Lau kama wangelipata pa kukimbilia au mapango au pahali pa kuingia, basi wangelifyatuka mbio kuelekea huko. Na miongoni mwao wapo wanaokusengenya katika kugawa sadaka. Wanapopewa wao huridhika, na wakitopewa hukasirika. Na laiti wao wangeliridhia kile alichowapa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakasema, Mwenyezi Mungu anatutosheleza, Mwenyezi Mungu atatupa katika fadhila yake na pia mtume wake. Hakika sisi ni wenye kumtaka Mwenyezi Mungu. Wakupewa sadaka ni mafakiri na maskini na wanaozitumikia, na wakutiwa nguvu nyoyo zao, na katika kukomboa watumwa na wenye madeni, na katika njia ya Mwenyezi Mungu na wasafiri. Huu ni wajibu uliofaridhiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Na miongoni mwao wapo wanaomuudhi nabii na kusema, yeye huyu ni sikio tu. Sema, basi ni sikio la kheri kwenu. Anamwamini Mwenyezi Mungu na ana imani na waumini, naye ni rehma kwa wanaoamini miongoni mwenu. Na wanaomuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu watapata adhabu chungu. Wanapowapieni Mwenyezi Mungu ili kukuridhisheni nyinyi, hali ya kuwa wanaostahiki zaidi kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, lau kama wao ni waumini. Je, hawajui ya kwamba anayeshindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo atapata moto wa Jahannam adumu humo? Hiyo ndiyo hizaya kubwa. Wanafiki wanaogopa isijeteremshwa sura itakayowatajia yaliyomo katika nyoyo zao. Sema, fanyeni mzaha, hakika Mwenyezi Mungu atayatoa nje hayo mnayoyaogopa. Na ukiwauliza wanasema, sisi tulikuwa tukipiga porojo na kucheza tu. Sema, mlikuwa mkimfanyia maskhara Mwenyezi Mungu na ishara zake na mtume wake. Msitoe udhuru, mmekwisha kufuru baada ya kuamini kwenu. Tukilisamehe kundi moja kati yenu, Tutaliadhibu kundi jingine kwa kuwa wao ni wakosefu. Wanaume wanafiki na wanawake wanafiki wote ni hali moja, huamrisha maovu na huyakataza mema, na huifumba mikono yao. Wamemsahau Mwenyezi Mungu, basi na yeye pia amewasahau. Hakika wanafiki ndio wapotofu. Mwenyezi Mungu amewaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri moto wa Jahannam kudumu humo. Hayo yanawatosha, na Mwenyezi Mungu amewalaani, nao wana adhabu milele. Ni kama wale waliokuwa kabla yenu, walikuwa wana nguvu na mali na watoto zaidi kuliko nyinyi. Basi walistarehea fungu lao, na nyinyi mnastarehea fungu lenu, kama walivyostarehe kwa fungu lao wale waliokuwa kabla yenu. Na nyinyi mkazama katika maovu kama wao walivyozama. Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika katika dunia na akhera, na hao ndio waliohasiri. Je, hazikuwafikia habari za waliokuwa kabla yao, kaumu ya Nuh na Ad na Thamud na kaumu ya Ibrahim, watu wa Madiana na miji iliyopinduliwa chini juu? Mitume wao waliwafikia kwa hoja zilizo wazi. Basi Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, walakini wao walikuwa wakijidhulumu wenyewe. Na waumini wanaume na waumini wanawake, wao kwa wao ni marafiki walinzi, huamrisha mema na hukataza maovu, na hushika sala na hutoa zaka, na humtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao Mwenyezi Mungu atawarehemu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma. Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wanaume na waumini wanawake bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na makazi mema katika bustani za kudumu, na radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo kubwa kuliko yote. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Ewe nabii, pambana na makafiri na wanafiki na wakazanie, na makazi yao ni Jahannam, na huo ndio mwisho mbaya. Wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hawakusema, nao wamekwisha sema neno la ukafiri, na wakakufuru baada ya kusilimu kwao, na wakajihimu kufanya ambayo hawakuweza kuyafikia, na hawakuchukia ila kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake amewatajirisha kutokana na fadhila zake. Wakitubu itakuwa kheri kwao, na wakigeuka Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu chungu duniani na akhera. Na wala hawana katika ardhi mlinzi wala wa kuwanusuru. Na miongoni mwao wapo waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwa kusema, akitupa katika fadhila yake hapana shaka tutatoa sadaka na tutakuwa katika watendao mema. Alipowapa katika fadhila yake wakaifanyia ubakhili na wakageuka, na huku wakipuuza. Basi akawalipa unafiki kutia nyoyoni mwao mpaka siku watakapokutana naye, kwa sababu ya kuwa walimkhalifu Mwenyezi Mungu katika yale waliyomwahidi, na kwa sababu ya kusema kwao uongo. Je, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na minong'ono yao, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyajua sana ya ghaibu? Wale wanaowabeua waumini wanaotoa sadaka nyingi na wasionacho cha kutoa ila kadri ya juhudi yao, basi hawakejeli. Mwenyezi Mungu atawakejeli wao, nao watapata adhabu chungu. Waombee msamaha au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Hayo ni kwa sababu ya kuwa wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu. Walifurahi walioachwa nyuma kwa kule kubakia kwao nyuma na kumuacha mtume wa Mwenyezi Mungu, na walichukia kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, na wakasema, msitoke nje katika joto. Sema, moto wa Jahannam una joto zaidi, laiti wangelifahamu. Basi na wacheke kidogo, watalia sana. Hayo ni malipo ya yale waliokuwa wakiyachuma. Basi Mwenyezi Mungu akikurudisha kwenye kikundi kimoja miongoni mwao na wakakutaka idhini ya kutoka, sema, nyinyi hamtatoka pamoja nami kabisa, wala hamtapigana na adui pamoja nami. Nyinyi mliridhia kukaa nyuma mara ya kwanza, basi kaeni pamoja na hao watakaobakia nyuma. Wala usimsalie kabisa yeyote katika wao akifa, wala usisimame kaburini kwake. Hakika hao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakafa na hali Ni wapotofu. Wala zisikushtue mali zao na watoto wao. Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu kwa hayo katika dunia, na zitoke roho zao na hali wao ni makafiri. Na inapoteremshwa sura isemayo, muaminini Mwenyezi Mungu na piganeni jihadi pamoja na mtume wake, wale wenye nguvu miongoni mwao hukutaka ruhusa na husema, tuache tuwe pamoja na wanaokaa nyuma. Wameridhia kuwa pamoja na wabakiao nyuma, na nyoyo zao zikapigwa muhuri, kwa hivyo hawafahamu. Lakini mtume na wale walioamini pamoja naye waliwania jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Hao ndio watakaopata kheri nyingi, na hao ndio wenye kufanikiwa. Mwenyezi Mungu amewatengenezea bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo, huko ndiko kufuzu kukubwa. Na walikuja wenye kutoa udhuru katika mabedui ili wapewe ruhusa, na wakakaa wale waliomwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake uongo. Itawafika waliokufuru katika wao adhabu chungu. Hapana lawama kwa wanyonge, wagonjwa na wasiopata cha kutumia, maadamu wamemsafia nia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapana njia ya kuwalaumu wanaofanya wema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Wala wale waliokujia ili wachukue ukasema, sina kipando cha kuchukueni, tena wakarudi na macho yao yanamiminika machozi kwa huzuni ya kukosa cha kutoa.